Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Siku ya leo tunakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha vijana. Nayeongoza kipindi hiki ni mimi Joseph Fimbo, lakini katikati yangu nina wageni, nina vijana, nina mchungaji, na wa kwanza kabisa pale anaitwa Mchungaji Ayubu Bilai, alafu pembeni yangu hapa, pembeni ya mchungaji kuna Isaac Loy, alafu pembeni hapa nina mwalimu Hosiana, pembeni yangu hapa nina Kesia Manju, alafu na mwisho nina Engineer Isaac Philemon. Na ninakukaribisha sana katika kipindi hiki. Kwa kuanza, Engineer, karibu uweze kutufungulia kwa maombi. Karibu.
Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo ambayo imekuwa ni njema mbele zako. Sisi kuwa mpaka muda huu tupo hai, tuna nguvu. Tazama Mungu, mbele yetu tuko na kipindi ambacho kinaenda kuanza wakati huu. Tunaomba ukae nasi usiku wa leo, katusaidie tukawe na kipindi kizuri ambacho kitafanyika baraka kwa watu wote ambao watakuwa wanatusikiliza na kutuangalia. Neema yako Mungu ikae pamoja na kila mmoja ambaye atashiriki mahali hapa, ambaye pia atashiriki kule kwingine wakati anaangalia. Ninaomba hayo nikiamini ya kwamba wewe Yesu upo katikati yetu kuanza nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen. Ya, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana, mada ya siku ya leo ni kijana na maono. Tunaanza mada hii na kwako mchungaji. Tunaposema kijana na maono, maono tunamaanisha nini?
Asante sana ndugu mwongoza kipindi. Tunaposema maono, maono ni picha au wazo linalokuwa ndani ya mtu kwenye akili zake, ya kwamba mtu anafikiri, pengine ni kijana mdogo au mtoto, anawaza ya kwamba mimi nataka niwe daktari, au amezaliwa katika familia wanaishi kwenye nyumba za nyasi au za tende, lakini kijana mdogo anasema mimi kwa kweli maisha yangu sitaishi tena kwenye nyumba za tembe, nitaishi kwenye gorofa. Hiyo ni maana ya kwanza ya maono. Lakini sehemu ya pili ya maono ni ufunuo ambao mtu anapewa na Mungu, ya kwamba Mungu anakuwa na mawazo juu ya jambo fulani, alafu mawazo yale ya Mungu anamfunulia mtu ama anayeweka ndani ya mtu ya kwamba anataka ufanye jambo fulani.
Yeah.
Mfano mzuri tunauona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Yusufu aliona maono ya kwamba ndugu zake wako jumla ya watu 12. Yeye akaona miganda 11 imeanguka chini, wa kwake peke yake umesimama. Jambo hili lilikuwa linamaanisha Yusufu atakuwa mtawala.
Yeah.
Alipowaambia ndugu zake walielewa ya kwamba Yusufu atawatawala siku moja katika maisha yao. Hawakufurahia.
Yeah.
Lakini siku ya pili aliona hata mwezi pamoja na jua bado vinamwinamia.
Yeah.
Jambo hilo lilifanya baba na mama wajue na wakamuuliza hata sisi. Na hiyo ndio maana ya maono. Mtu binafsi anaweza kupata mawazo au nini anataka afanye kwenye maisha yake, ama Mungu aweza kukupa wazo, fanya kitu fulani, kama ilivyokuwa kwa Musa. Bwana alimuonyesha maono ya kwamba wewe ndiye mtu ambaye utahamisha taifa langu hili kutoka nchi ya Misri ulipeleke katika nchi ya Kanaani.
Yeah. Nashukuru sana. Nawezaje kutofautisha sasa maono na ndoto?
Asante sana ndugu mwongoza kipindi.
Yeah.
Ni kweli maono na ndoto ni vitu vinatofautiana.
Yeah. Tofauti yake ni ipi?
Ni vitu vinatofautiana. Ndoto mara nyingi ama mara zote inatokea mtu anapokuwa amelala usingizi, anaota juu ya jambo fulani.
Yeah.
Lakini maono sio lazima mtu awe amelala.
Yeah.
Mtu anaweza kuwa amekaa akapata ufunuo wa Mungu, wazo la Mungu likamwijia. Kwa hiyo tofauti kubwa ni kwamba maono sio lazima upate usingizi.
Yeah.
Lakini ndoto lazima uwe kwenye usingizi.
Yeah. Nashukuru sana. Isaac, unalizika na vijana Katika kutekeleza maono yao?
Kwa asilimia kadhaa siriziki, kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Kwa sababu kuna namna vijana wengi wanakosa kutekeleza maono katika mtazamo sahihi.
Yeah. Yeah.
Kama mtangulizi alivyosema mtumishi wa Mungu, chanzo cha maono yote ni Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili maono utekeleze kwa mtazamo sahihi, lazima umuhusishe Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Yeah.
Maana Biblia inasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Yeye ndio mwezeshaji wetu.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wengi tunakuwa tuna maono, lakini katika kuanza utekelezaji ya yale maono tunamwacha Mungu, tunamwacha Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwezeshaji na ndiye anayetupa yale maono, anaweka ndani mwetu.
Yeah. Mm. Yeah.
Na ndiye anayetufanya tunagundua maono. Kama Yusufu, mchungaji amesema alikuwa na maono, lakini pasipo Mungu asingegundua yale maono yake.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la kwanza, siriziki kwa vijana wengi katika kutimiza maono yao, kwa sababu kwa mfano kijana anaweza akawa na ono la biashara, wakati anapoanza utekelezaji wa ile biashara arudi kumuuliza Mungu ni sehemu gani, location gani, kwa sababu kila mtu ameitwa katika eneo lake, iwe kwenye huduma, hata kwenye biashara, kama vile mchungaji anavyoitwa kwenye eneo lake, hata vile kwenye maono, kwenye utekelezaji.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaweza tukawa tuna ono moja, wote tumeitwa kwenye maono ya biashara hii, au tuna ono la biashara moja, lakini katika utekelezaji wa ile biashara kila mtu anakuwa ana namna yake ya kutekeleza. Kwa hiyo pasipo kumuhusisha Mungu ama Roho Mtakatifu ambaye ndiyo anatupa kutambua, utafeli namna gani, utashindwa kutekeleza ile maono.
Yeah.
Jambo la pili au sababu ya pili inayonifanya kwamba nione vijana wengi watekeleze maono kwa usahihi, kuchagua watu sahihi katika kutekeleza maono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama nina maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, mkulima mkubwa, lazima nichague watu sahihi ambao wana ile passion au wana taaluma wa kile kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa mfano mimi ni mkulima, siwezi kuambatana na watu ambao wanataka kuwa waandishi wa habari katika utekelezaji wa maono yangu.
Yeah.
Yaani ni lazima tu watanihamisha.
Yeah.
Yaani ukitaka, wazungu siku hizi kuna kitu wanaita role model, ambao kwa Kiswahili tunasema mtu ambaye unajifunza kutoka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo ili nitekeleze maono yangu kwa usahihi, lazima kuna mtu awe kama picha au kuna kitu kiwe kama picha, kiwe target, ili kupitia yeye sintaiga vitu vyote, lakini nitajifunza kupitia yeye, nitapita njia moja mbili tatu.
Yeah. Yeah. Mm.
Ni sawa nitachanganya na njia zangu, lakini pale nitajifunza, nitatumia kama ngazi.
Mm.
Kwa hiyo ukipata mtu sahihi wa kujifunza au wa kuangalia namna gani ya kupita kwenye aina yote ya maono uliokuwa nao, itakusaidia kufikia maono yako.
Yeah. Nashukuru sana Mwalimu Hosiana, kuna cha kuongezea hapo? Karibu.
Asante ndugu kiongozi.
Yeah.
Na mimi pia naweza nikaongezea kidogo kwamba siridhishwi na vijana katika kutimiza maono yao.
Karibu.
Na kwa sababu gani nasema hivi?
Yeah.
Vijana wengi, mimi ninachoamini kila kijana ana maono. Amen.
Yeah.
Kila kijana ana maono ama kila mtu ana maono.
Yeah.
Kwamba mtu yoyote Mungu ameweka kitu ndani yake.
Yeah.
Kwamba kuna mahali ambako Mungu anamkusudia yule mtu afanyaje, afike, na hayo ndio maono.
Yeah.
Sasa vijana wengi wanakuwa hawayafikii yale maono, au wengine wanajaribu lakini si kwa vile viwango. Na ni kwa sababu gani?
Yeah.
Wengi wanakuwa wanakosa kule kujiamini.
Mm.
Wanakosa kujiamini kwamba, yani wanakosa ule uhakika wa kile kitu ambacho wako nacho.
Yeah. Mm.
Ndio utakuta wengine kwa mfano kama ni wanasoma katika ngazi ya kuchagua sasa kitu cha ambacho kitaamua hatima ya maisha yake, anakuwa na ile dilema kushindwa kujua mimi nitakuwa nani.
Yeah.
Utakuta leo atakwambia mimi naona kwamba nitakuwa mwanasheria, ama mwingine atakuwa kiongozi mkubwa.
Yeah. Yeah.
Leo atakwambia mimi nitakuwa daktari. Sasa nini kinachowapelekea wanakuwa kwenye hiyo dilema au vitu ambavyo yani wanakosa njia sahihi ya kuamua?
Yeah.
Ni kwa sababu ya ile namna ya kutokufanyaje kujiamini. Anaweza kaa na matamanio, na tumesikia kwenye utangulizi hapa kwamba maono ni ile picha ambayo inakuja.
Yeah.
Yani unakuwa na ule mtazamo kwamba mimi ninapenda, na automatically yani kile kitu ambacho unakihisi ndani kwamba unakipenda, hata ukikifanya unajisikia amani.
Yeah.
Mimi nafikiri hayo ndio maono.
Okay.
Sasa wengi Kuyafanya au vijana wengi hawayatimizi hayo maono yao. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wanakosa kujiamini, yani ile nguvu ya uthubutu katika kuyafikia. Kwa kuogopa sana sana ni changamoto ya mazingira au kukatishwa tamaa na watu mbalimbali, kama alivyosema mchungaji, kama Yusufu asingekuwa na moyo wa kujiamini na akakaza katika kusema kile kitu ambacho ndugu zake wanamwambia, asingeweza kufikia ile maono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini yeye amesimama kwenye mfano ambao ametimiza. Lakini sasa nataka kuonesha ile kwamba asingekuwa na ile nguvu ya kuthubutu au kujiamini.
Yeah.
Mara ya kwanza ameambiwa hapana, wakamchukia, wakamuonesha kabisa chuki si kwa siri, kwamba haiwezekani kwamba utakuja kutuongoza.
Yeah. Yeah.
Akaja, lakini hajakata tamaa, akaja tena akawaambia na ndoto nyingine.
Yeah.
Bado akaendelea kusimamia kitu kile kile. Kwa hapo tunaonyesha kwamba yeye alikuwa na uthubutu na kujiamini.
Yeah.
Lakini sasa kwa nyakati zetu hizi vijana wengi hawafikii hayo maono, hawatimizi, ingaje Mungu tayari amewapa picha na wao wameona, lakini wanakosa ile nguvu ya uthubutu kwa kutishwa na mazingira au changamoto ya watu wanaotuzunguka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Asante.
Nashukuru sana. Binti Kasia, ulishawahi kukuta kijana ana maono alafu akashindwa kwenye maisha yako? Ushawahi kukutana na mtu wa hivyo?
Ndio ndugu kiongozi.
Alikuwa na maono gani na alishindwa nini? Na nini kilifanya asitimize yale maono yake? Pasipo kumtaja, alikuwa na maono yapi na akashindwa? Karibu.
Asante ndugu kiongozi kwa swali zuri. Ni kweli, maana mimi bado ninasoma na kwenye safari yangu ya masomo nimekuwa na wanafunzi wenzangu.
Yeah.
Ya, wao wanaweza wakawa ni mifano dhahiri ambayo pia inaweza ikatusaidia sisi kama vijana kujifunza.
Yeah.
Nilikuwa na wanafunzi wenzangu ambao nasoma nao mpaka hapa sasa hivi nilipofikia kwenye level yangu ya masomo, na tulivyoanza sio sasa hivi tulipofikia.
Yeah. Yeah.
Inamaanisha kwamba kuna watu tumewaacha njiani.
Yeah.
Ya, na hao watu ndio walikuwa na maono, ila kuna sababu ziliwafanya wakashindwa kufikia.
Yeah.
Ndio maana hapa sasa hivi tulipofikia bado hatujafika, lakini tumeshawaacha.
Yeah.
Ya, inamaanisha kwamba wameporomoka.
Yeah.
Na mfano halisi ni rafiki yangu mmoja alitamani kweli kuja kuwa daktari, ya medical doctor, daktari wa wanadamu, ila alishindwa, aliishia katikati, alifail.
Yeah. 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 Nini kilifanya?
Na nikiangalia ni kwamba uoga na wasiwasi, ya, hicho ni kitu ambacho kilichangia na kinaathiri vijana wengi sana.
Yeah.
Unakuwa na ile hofu ya kwamba hichi kitu naweza kweli kukifanya. Ni maono yako tu. Mchukulie mfano dhahiri ambayo tumemtumia pasa na Yusufu. Yusufu angeona, jamani, kwa hali ambayo niko nayo sasa ni ngumu mimi kufikia huko, maana maono yangu ni makubwa, na kwa hali nilionayo kwa sasa, angeeka hofu au wasiwasi, angeshindwa.
Yeah. Mm.
Ya, na hicho ni kitu cha kwanza ambacho pia naweza nikasema kimechangia kwa hali kubwa. Na kitu kingine ni kukatishwa tamaa.
Yeah.
Kukatishwa tamaa kwa maana kwamba ya watu wanaokuzunguka wanakwambia wewe huwezi hichi kitu.
Yeah.
Mfano dhahiri ni Yusufu alivyokatishwa tamaa na ndugu zake, si ndio? Kwa hiyo tunaona kabisa kukatishwa tamaa kulikuwa ni shida kwa yule rafiki yangu kwamba hichi kitu ni kigumu, una uhakika unakiweza? Na kuchukulia mfano kwa watu walioshindwa pia nao ilichangia sana kushindwa.
Yeah.
Na wakati kwenye Ayubu anasema lipo tumaini katika mti uliokatwa, inamaanisha kwamba yeye aliyeshindwa, mimi nisitembelee, yani nisitembelee kwa watu walioshindwa.
Yeah.
Zaidi sana wao au yeye alitembelea kuangalia kwamba huyu alikuwa tuseme labda ni clever sana au alikuwa na uwezo, kama ameshindwa mimi ni nani?
Yeah.
So msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka, kutokutembelea watu ambao wameshindwa pia hicho ni kitu yani kutembelea watu ambao wameshindwa, hicho ni kitu ambacho pia kinamfanya kijana anashindwa kufikia maono, na uoga na wasiwasi na hofu ya kukabiliana na changamoto wakati wa kufikia maono.
Yeah.
Asante.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Siku ya leo tuna mada inayosema kijana na maono. Nayeongoza mada hii ni mimi Yosefu Fimbo na Injinia karibu. Ulikuwa na maono gani ukashindwa? Au maono yako yote ulishawahi kufaulu kwenye maisha? Kuna maono ulikuwa nayo baadaye yakakushinda? Karibu.
Asante ndugu kiongozi.
Yeah.
Kiukweli kabisa nilishawahi kuwa na maono, Lakini nikashindwa.
Yeah. Yeah. Ni nini kilitokea ushindwe?
Kilichotokea mimi nikashindwa, kuna kitu ambacho nilikuwa nakiogopa ambacho ni nguvu ya mazingira.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna kitu
Ulikuwa na maono gani alafu baadaye nguvu ya mazingira ikafanya usitimize hayo maono?
nilikuwa nina maono ya kununua vifaa fulani.
Yeah.
Mimi ni mhandisi wa magari, kwa nilikuwa nahitaji spana.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna vitu vingine diagnose machine hizi.
Yeah.
Lakini ile mwanzo wakati naanza nilikusanya kiasi fulani cha pesa, lakini baadaye nikaja kuona mbona ni kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile pesa nikaitapanya tapanya, sikuifanyia kitu, ikaisha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale yale maono yangu nilishindwa.
Yeah.
Lakini pia baadaye nikaja nikakaa chini nikasema mbona inawezekana?
Yeah.
Nikaweka tena mikakati kwenye ono hilo hilo ambalo nilishindwa.
Yeah. Yeah.
Nikaweka mikakati ya kukusanya tena fedha kwa namna nyingine, na baadaye kwa kweli namshukuru Mungu nilikuja nikafanikisha, nikanunua zile spana, nikanunua pia ile diagnosis machine.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa natumia na inanisaidia katika shughuli zangu za kufanya diagnosis na pia kutengeneza magari.
Unaridhika namna vijana ambavyo wanatimiza maono yao au huridhiki? Namna ya kugundua maono unaridhika nayo?
Kwa kawaida, tukizungumza ile kawaida ya maisha, mimi siriziki nayo ya vijana.
Yeah. Yeah. Ya vijana.
Kwa vijana.
Unawaambia nini?
Ninachowaambia vijana, jambo kubwa la kufanya ni kwanza watambue wito walioitiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano, tuko hapa na mchungaji, ni mfano dhahiri.
Yeah.
Yeye ametambua wito wake na sasa alikuwa kijana, sasa ni baba, anaelekea umri wa uzee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, alitambua wito wake, sasa amesimama pale.
Mm. Yeah.
Mfano mwingine dhahiri pia ni mwalimu Hosiana hapa, na yeye pia ni hivyo hivyo, alitambua wito wake.
Yeah. Yeah.
Tuna mfano mzuri pale kaka Isaac Loy, na yeye pia alitambua wito wake.
Yeah. Yeah.
Ya, na pia tuna mfano zaidi hapa wa dada yetu amesema bado anaendelea na masomo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mtu akishatambua wito alioitiwa au akishatambua nini anatakiwa afanye, au kwa namna nyingine tunasema akishakuwa na dira, ule mwelekeo, ni rahisi sana kuyatambua maono yake na kuyaishi.
Yeah. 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 Nashukuru sana pointi ambayo umeongea mchungaji, hebu tusaidie hapo. Ameongea kwa habari ya kiroho, ni kwa namna gani sasa uhusiano wa mtu na Mungu, uhusiano wa kijana na Mungu unaweza ukamsaidia kupata maono sahihi? Ni kivipi? Nyewe watumishi wa Bwana mnaelewa. Karibu.
Asante sana mwongoza kipindi.
Yeah.
Uhusiano wa mtu na Mungu unaweza kumsaidia akagundua maono.
Yeah.
Kwanza, Mungu ndiye anayeweka mawazo yake ndani mwetu.
Yeah.
Kama mahali fulani anavyosema, ninawawazia mawazo mema.
Yeah.
Kwa hiyo kijana anatakiwa kuwa na mahusiano na Mungu ili apate kujua nini Mungu anakusudia yeye afanye katika maisha yake.
Mm. Yeah.
Unajua, wakati mwingine kama maisha yetu ni mabaya, yanakuwa kikwazo na kizuizi cha sisi kutohusiana na Mungu.
Yeah.
Katika Yohana 9:31 Biblia inasema tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa na maisha mabaya, kinakuwa kikwazo cha Mungu kuzungumza na sisi na kutupatia yale mawazo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yale mawazo Mungu alionayo ambayo tunaita maono, alipenda awape watu wazuri na waaminifu ambao wanaweza kuyatimiza.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo uhusiano wa mtu na Mungu ndio unaopelekea.
Yeah.
Lakini hata kama mtu atakuwa na maono ya kawaida, maono yake binafsi, anataka afike mahali fulani, anataka afike chuo kikuu, anataka awe na kampuni, bado huyo mtu anahitaji mahusiano na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kumtunza.
Yeah. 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 Yeah.
Mungu anaweza kulinda afya yake.
Yeah.
Mungu anaweza kumwepusha na hatari. Mungu anaweza kumpa watu wa kumsaidia juu ya jambo lake.
Yeah.
Kama huna mahusiano na Mungu, itakuwa vigumu sana kugundua au hata kufanya vizuri kwenye maono.
Yeah. Yeah.
Ili ufanye vizuri, lazima ujenge mahusiano na Mungu, kwa sababu ndiye anayetuwezesha. Wewe pasipo Mungu hamna jambo utaweza.
Nashukuru sana. Una mifano katika Biblia? Umesema uhusiano na Mungu. Iko mifano katika Biblia ya watu ambao walikuwa vijana lakini wakawa na maono na wakayafikia.
Ndio ninayo mifano.
Karibu kwa mfano mmoja.
Moja ni Yusufu.
Yeah.
Yusufu alikuwa kijana mdogo, Kama tunavyosoma katika Mwanzo sura ya 37, alipata maono ya kwamba siku moja atakuwa mtawala.
Yeah. Mm. Yeah.
Ndugu zake walikuwa 12.
Yeah.
Yeye alikuwa kijana mdogo wa pili kutoka mwisho.
Yeah.
Maana yake wengine wote wanamzidi.
Yeah.
Lakini akapata maono na akatangaza maono yake kwa ndugu zake ya kwamba, ndugu zangu, pamoja na kwamba ninyi ni wakubwa, mimi ndo nitakuja kuwatawala.
Mm. Yeah.
Ni kweli Yusufu alisimamia maono yake hayo.
Yeah.
Mwisho kile alichokiona kiliwezekana. Iko siku Yusufu alikuwa mtawala kwa nchi ya Misri.
Yeah.
Ndugu zake walipokuja, kama tunavyosoma Biblia, wana shida ya chakula, walimuinamia kama alivyokuwa ameota.
Yeah.
Kwa hiyo Yusufu ni mfano mojawapo.
Yeah. Nashukuru sana Mr. Isaac. Kuna cha kuongezea hapo mfano katika Biblia? Angalau tupate mfano mmoja unaojua. Mchungaji amesema kuhusu Yusufu na engineer amesema kuhusu mahusiano ya mtu na Mungu, mahusiano ya kiroho yanamsaidia kijana kupata maono sahihi. Kuna cha kusema hapo kwenye mifano katika Biblia?
Ndio, nina cha kusema mfano katika Biblia.
Karibu.
Mimi huwa namtazama mtumishi wa Mungu Gideoni kama mfano hai kwa upande wangu.
Yeah. Yeah.
Gideoni, mbali na kufundishwa habari za Mungu wa baba zake, yani vijana wengi tuko makanisani tunafundishwa habari ya Mungu, neno la Mungu, lakini Gideoni unamwona alimtaka Mungu kibinafsi, akamwambia yuko wapi yule Mungu wa baba zetu ambao tunasimuliwa, yani tunahubiriwa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mfano tunavyoenda Sunday school tunahubiriwa habari za Mungu tukiwa watu tukiwa wadogo, lakini kwa kutumia mfano wa Gideoni sisi kama vijana tumtake Mungu wenyewe kiuhalisi, so ule Mungu ambaye tunashabikiana.
Mm. Yeah.
Unajua asilimia kubwa unakuta vijana wengi wako makanisani kutokana wamerisi imani, yani kwa kuwa baba yangu alikuwa zebu fulani na mimi nakuwa zebu fulani.
Yeah.
Lakini ukimtaka Mungu kibinafsi kama Gideoni, anakamwambia yule malaika, yuko wapi yule Mungu wa baba zetu? Wakati wa Midiani walikuwa wanakuja wanavuna ngano, wanakuja kuwanyang'anya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukijenga mahusiano we mwenyewe kama kijana kibinafsi kumtaka Mungu, ni rahisi kutimiza maono yako.
Yeah.
Hatimaye kupitia Gideoni lile taifa zima lilikuja likakombolewa, likatoka wapi? Utumwani, kwa sababu ya msimamo au maamuzi au juhudi ya mtu mmoja.
Yeah. Mm.
Kumbuka kutimiza maono ni juhudi. Kwa Gideoni alianza na juhudi ya kumtafuta Mungu kibinafsi yeye mwenyewe bila kushurutishwa, akajenga madhabahu ili amuone Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kijana inatakiwa ujijengee madhabahu yako, sio kwamba upingane na kanisa, ni sawa kanisani nenda ukapate neno la kimungu, lakini uwe na juhudi binafsi ya kumtafuta Mungu kama Gideoni.
Yeah. Yeah.
Ni rahisi kuja kutimiza maono yako, kwa sababu Biblia inasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote.
Lolote. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo kijana lazima umtafute Mungu kibinafsi.
Yeah. Mwalimu Hosiana, kuna cha kuongezea katika Biblia? Wameshasema wawili, wameshasema Yusufu, wameshasema Gideoni. Kuna mwingine ambaye wewe unaye, unajua huyu kijana alitimiza maono?
Amina. Asante kiongozi.
Yeah.
Hapo naweza nikamwongezea Ezra pale kwenye kitabu cha Ezra anasema kwamba inuka kwa sababu shughuli hii inakuhusu wewe.
Yeah. Yeah.
Hapo Ezra mimi naona alitambua maono.
Mm.
Kwanza alitaka kuyumba, lakini watu wakamtia moyo, akaambiwa kwamba shughuli hii inakuhusu wewe.
Yeah.
Kwa kutambua hilo alijitia nguvu na akaenda akahamasisha watu, yani kama kiongozi, na akaujenga ukuta wa Yerusalemu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Musa ni miongoni mwa watu ambao katika Biblia ambao wametimiza maono.
Yeah. Yeah.
Musa tunajua historia yake pale mwanzoni, Mungu alipomtokea akaanza kumpa maelekezo ya kwenda kuwatoa ndugu zake utumwani.
Mm. Yeah. Yeah.
Ile historia ya Musa mimi nimeipenda ama kwa sababu gani? Musa baada ya kutambua hayo maono, kwa kweli hakufanya ulegevu.
Yeah.
Kwa alitimiza hayo maono. Alikutana na changamoto, na ndio maana kuna mahali tunaona alienda akatoka siku moja kwenda kuangalia ndugu zake kule utumwani.
Mm. Mm.
Alipowaona kwanza akawakuta Misri mmoja anapigana na Mwebrania.
Yeah.
Pale akamuua yule Misri, alafu akaondoka.
Yeah.
Sasa kwa hiyo pale mimi ninachotaka kusema ni kwamba Musa alianza kutambua hayo maono yake, ingawa alikuwa anatumia njia isiyo sahihi.
Mm.
Alikuwa anaanza kuua, kwa tayari alikuwa na hasira kwamba kumbe mimi hapa niko hapa bado sijaingia kule kutumika na wale ndugu zangu kupata utumwa, kuanza mchakato wa kuwatoa.
Yeah. Yeah.
Lakini hata sasa, hata kama huyu Misri anapigana na mwenzake, kwa nini? Kwa akaanza kufanyaje? Kuchukua hatua pale pale, akaanza akamuua yule Misri.
Yeah.
Lakini mbali na hapo Musa aliendelea zaidi.
Mwisho wa siku alitoka akakataa. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa nani?
Yeah.
Mtoto wa nani?
Mwana binti Farao.
Wa binti Farao, si ndio?
Yeah.
Kwa Musa akatoka akadharau yale maisha ya kuitwa mtoto wa mfalme yani akakataa ile fahari kwa sababu anajua maono aliona, niko hapa sasa ya faida gani?
Yeah. Yeah.
Akala, akanywa, akafurahi ikulu pale, alafu ndugu zangu wako kule wanapigika na maisha, wanabebeshwa, wanajengeshwa mapiramid kule. Kwa sasa Musa kwa sababu aliona hayo maono alitoka.
Yeah.
Mimi naona ni mfano dhahiri kabisa, akaenda akaingia utumwani na wenzake, kwanza akawasaidia, lakini baadaye ndo Farao alipokuja kugundua kwamba yule Musa anaungana na wale Waebrania, hakujali.
Yeah. Yeah.
Kwa mwisho wa siku tunaona Musa alipambana mchakato kuanzia mwanzo kabisa, akahusika katika kuwatoa ndugu zake, wala hakujali kwa sababu tayari Mungu alimhakikishia kwamba hata ukutane na changamoto gani, anakumbuka kwamba Mungu alimwambia hata ukiulizwa mwambie Farao mimi ni nani, niko ambaye niko kwenye hatua za mbeleni.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo unaweza nikachukulia mfano kuongezea hapa kwamba ni kijana Musa alitambua maono lakini pia akayafikia maono yake.
Yeah.
Asante.
Nashukuru sana. Engineer Philemon, wewe una maono?
Yeah.
Nani ambaye anakusaidia kutimiza maono ukiacha Mungu? Unamwangalia nani? Mtu wa kawaida kabisa anakuhamasisha, naweka hamasa ya kutimiza hayo maono yako.
Asante ndugu mwongozaji wa kipindi chetu kizuri.
Yeah.
Nikimwacha Mungu, mwingine ambaye ananisaidia kuyatimiza maono yangu ni watu ninaoishi nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu ninaoishi nao,
Mtaje mmoja kwamba huyu anahamasisha lakini anashiriki, yani ana mchango wa kufikia maono yako.
mtu mmoja ni dada yangu.
Karibu. Yeah. Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Yeah, nikizungumza kwamba watu wanaokuzunguka manake ni ndugu, jamaa, marafiki na watu wengine tu wa mbali.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Sasa nikizungumza kwa watu wanaonizunguka, watu ndio.
Huyo dada yako ana mchango upi kwenye kutimiza maono yako?
Okay. Dada yangu mchango ambayo ananipatia mimi ni ushauri, kunitia moyo.
Yeah. Okay. Una maono yapi na ushiriki wake ni upi kwenye kuyatimiza hayo maono?
Asante. Maono nilionayo mimi ni kufungua gereji.
Okay.
Gereji kubwa ya kisasa ambayo nitatoa huduma kwa watu wa aina zote.
Yeah. Yeah.
Sasa yeye anachonisaidia, ananitia moyo, ananishepu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikisema kunitia moyo, kuna mambo ambayo ananiambia mengine siwezi kuyasema hapa, lakini mimi nikisikia tu vile najisikia vizuri, alafu naona kuendelea mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maono ninayo ndo hayo niliyokuambia kwamba kufungua gereji kubwa, alafu niajiri watu wengine wa aina tofauti tofauti, wataalamu wa aina tofauti tofauti, ili wote tutumike pale tuweze kujenga mwili wa Kristo.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio mwalimu.
Nashukuru sana. Binti Kezia, una maono?
Ndio ninayo.
Ni maono yapi na nani ambaye anakuhamasisha au anashiriki kwenye kutimiza hayo maono?
Amina, asante ndugu kiongozi kwa swali zuri.
Yeah.
Nina maono ya kuwa daktari, na sio daktari tu, bali daktari wa moyo ambao anaitwa cardiac doctors, ambao kwa mimi hapa ukiachana na Mungu, wazazi wangu especially, yani nikimzungumzia wote wana mchango, ila kwa mtu ambaye yuko supportive, yani anahamasisha, ni baba yangu mzazi.
Yeah. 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 Yeah.
Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili yake na najivunia yeye.
Yeah.
Na yeye amekuwa mchango mkubwa sana kwa hapa nilipofikia, maana nimefikia nusu ya maono yangu, na naona kwa juhudi ambayo ananisaidia nayo, ambayo Mungu amemwezesha kunisaidia nayo, naona kutimia kwa maono yangu.
Yeah. Yeah.
Labda mimi mwenyewe tu niamue sasa kuyakatisha kwa hapo.
Yeah.
Ya, na mzazi wangu amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni supportive, kwamba hatamani nikose kitu chochote kwamba kiwe kikwazo.
Yeah.
Amenisaidia kwa upande wa kiuchumi, ni kozi ambayo inahitaji hela nyingi, ni yani ina mambo mengi kiukweli.
Mm. Yeah.
Amekuwa hivyo, amejitoa katika upande wa ada na kila kitu, amenisaidia na amekuwa mshauri.
Yeah. Mm.
Ya, amekuwa mshauri kiukweli, amenisaidia, amenishauri hapo unapotaka kupita hivi hivi, yani ushauri wake pia umenibeba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na kitu kingine ni maombi.
Yeah.
Amenibeba sana kwenye maombi, maana kuna muda unafikia unashindwa kuomba kutokana na mambo ulionao ni mengi, ila yeye anakubeba katika maombi.
Oh.
Na hapo naongelea kwa upande wa wazazi wangu wote wawili, na kuongelea katika upande wa watu ambao pia nawatazama na pia wananisaidia ni Dr.
Yeah.
Kayandabila, ni specialist yuko Muhimbili. Namshukuru Mungu kwa ajili yake kwa namna moja ambayo ananishauri, maana ni kiongozi ambaye namwangalia kama role model tulivyoambiwa na kaka Isaac pale.
Yeah. Yeah.
Na mwingine ni Dr. Lobaya Molel, pia naye amekuwa na mchango mzuri kwamba tukimtazama jinsi anavyoenda, mimi kama mimi nikimwangalia anavyoenda, na ni mtu ambaye natamani kuwa zaidi ya yeye.
Yeah.
Kwa hiyo wamekuwa mchango mkubwa katika mimi kuyatimiza malengo yangu na maono.
Yeah. Nashukuru sana. Engineer, turudi kwako. Ukiachana na Biblia, katika ulimwengu huu kuna kijana ambaye alikuwa na maono alafu anayatimiza maono yake, na kupitia yeye unajifunza kitu. Yupo au hayupo?
Yupo.
Nitajie huyo, alafu wewe unajifunza nini kwake?
Asante mwongozaji.
Yeah.
Kijana ambaye kuachana na Biblia, ile mifano dhahiri tuliona, kuna kijana mmoja anaitwa Amoni.
Yeah. Yeah.
Ya, anatokea maeneo ambayo naishi kule nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yule nimemfanya kama ndio mtaalamu alisema role model, ni kama picha ambayo inanisaidia mimi kuyatimiza haya maono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa namna ipi? Kwa namna tatu.
Yeah.
Namna ya kwanza ambaye mimi namtumia yule kuyatimiza maono au najifunza kwa yeye kutimiza maono yake.
Yeah. Yeah.
Jambo la kwanza, ana msimamo kwamba akiamua kitu, akisema hichi kitu kiko hivi, ni hapo hapo.
Yeah. Yeah. Okay.
Jambo la pili ni mtu anayesikiliza sana, anakusanya ushauri kutoka sehemu tofauti tofauti,
Yeah. Yeah.
lakini kwa kusikiliza shauri zote huwa sio mtu wa kukurupuka kufanya maamuzi hapo kwenye kusikiliza ushauri.
Yeah. Okay.
Lakini jambo la tatu ni mtu anayeweka akiba.
Yeah.
Yeye anaamini sana katika kupambana, sawa, na katika kuweka akiba.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Yaani kila nikizungumza naye, nikijaribu kumgusishia mambo ya kwenye Biblia, yeye hayupo kabisa.
Yeah.
Lakini ni mtu aliyefanikiwa sana. Kwa hiyo na kuna yale ambayo naweza nikajifunza kwake.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba kwenye Biblia nitayaacha, hapana, lakini yale ambayo yatanijenga kimwili na yatanisaidia kufika mahali huwa na yachukua.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kama kuwa na msimamo, kukusanya ushauri na kuweka akiba.
Yeah. Mm. Yeah.
Nakumbuka neno moja aliniambia Isaac, wewe unataka kufungua gereji.
Yeah.
Sasa una mikakati gani?
Okay.
Nikamwambia vile nilivyokuwa navyo. Baadaye akaniambia vyote hivi ni uongo.
Yeah.
Hebu fanya hivi na hivi na hivi. Na nilifanya yale aliyonishauri, mengine aliyoniambia sio kwamba kila unachoambiwa ukichukue, pia na mimi nilipima.
Oh. Yeah. Yeah. Yeah.
Na hata kwenye yale ambayo nilikuwa, ile mikakati ambayo nilikuwa nimeweka, ambayo nilimwambia na hichi na hichi na hichi, maana yeye tayari ana gereji.
Yeah. Yeah.
Akaniambia afanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kupitia yeye huyo Amoni ni ndugu yangu kabisa, mtoto wa baba mdogo, kuna kitu nimejifunza kwamba ili sasa niweze kufika kwenye haya maono, na ni ndoto yangu ya siku nyingi, natamani iwe hivyo, lazima niwe na msimamo, niwe na mikakati, niwe na akiba.
Yeah. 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 Mm-hmm. Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Siku ya leo tuko na mada inayosema kijana na maono. Tunaendelea na mada hii. Mchungaji, umesikia vijana wakichambua mada. Changamoto zipi sasa kwa namna wewe ulivyo mchungaji, unakutana na vijana mbalimbali, unakutana na watu wa rika mbalimbali. Changamoto zipi ambazo zina vijana wanakabiliana nazo ambazo hizo changamoto zinaharibu au zinachelewesha maono yao? Karibu.
Asante sana ndugu yangu mwongoza wa kipindi.
Yeah.
Ni kweli kama kijana anapokuwa na maono ziko changamoto.
Yeah.
Kwa sababu kwanza kufikia maono yako ulionayo sio kitu rahisi.
Yeah.
Kuna safari kutokea mahali ulipo mpaka kufikia kwenye maono yako.
Mm. Yeah.
Hapo katikati kuna safari ndefu.
Yeah.
Kama hautakuwa na moyo mkuu, huwezi kabisa kufika mwisho wa safari yako.
Mm. Yeah. Yeah.
Ziko changamoto. Moja ni watu wanaokuzunguka.
Yeah.
Watu wanaokuzunguka ukiwaambia maono yako, wakikuangalia na wewe namna ulivyo, watasema wewe huwezi kabisa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kama ambavyo tunaona kwenye Biblia, Daudi alipata maono, Goliati ametesa taifa la Israeli kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17.
Yeah. Yeah.
Daudi akasema, mbona huyu mtu kwa msaada wa Bwana anaweza kumdhibiti, huyu anaweza kumuua.
Yeah.
Lakini hata mfalme wa taifa lile na mkubwa wake na Daudi walimvunja moyo, akasema Daudi wewe huwezi.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto namba moja ni watu.
Yeah.
Lakini changamoto nyingine ni watu hao hao liko kundi lingine la watu ambao watasaliti.
Yeah. Yeah.
Wanasikia maono ulio nayo, alafu wanafanya vibaya, wanakukwamisha usifike.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, Yusufu, ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 37 na 38, aliwaambia ndugu zake akasema, mimi maono nilionayo ni kuwa mtawala.
Yeah. Mm. Yeah.
Siku moja nitakuwa mtawala. Ndugu walipogundua maono yake ni kuwa mtawala, wale ndugu zake walipanga kumuua.
Yeah. Yeah.
Mungu akamsaidia, hawakumuua. Baadaye walimuuza akaenda nchi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo watu, ndugu yangu wewe unayenisikiliza, ninaamini inawezekana una maono, lakini wewe mwangalifu na watu, kwa sababu watu wana pande mbili kama shilingi.
Mm. Yeah. Yeah.
Watu wanaweza kukuwezesha ukafika kwenye maono, lakini watu hao hao wanaweza kukwamisha wewe usifike kwenye maono.
Yeah. Mm.
Yuda aligundua Yesu nia yake anataka fia wanadamu na aende mbinguni, lakini Yuda alimsaliti.
Yeah.
Na mara nyingi katika changamoto kubwa watu wanaweza kukuangusha ni wale watu wa karibu sana.
Yeah.
Kama Waswahili wasemavyo, kikulacho kinguoni. Wale marafiki zako, ndugu na jamaa, watu wa karibu na wewe ni watu wazuri, wanaweza wakakuwezesha ukaenda mahali, lakini wanaweza kukukwamisha.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa mfano ukisoma Mwanzo, Matendo ya Mitume sura ya 3, palikuwa na kiwete amekaa pale mlangoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kiwete watu ndio walimsaidia kumbeba kutoka nyumbani wakamweka kwenye mlango wa hekalu.
Mm.
Na kwa kweli alikaa kwenye mlango akawa anaomba sadaka. Kwa hiyo unaona watu walivyomsaidia kiwete kutoka nyumbani mwake mpaka kwenye mlango wa hekalu. Waliomfikisha pale ni watu wamempa msaada. Na hata hivyo alikuwa anaomba pale mlangoni, watu wanamsaidia.
Mm.
Lakini watu wanaweza kukuvunja moyo. Kwa hiyo uwe mwangalifu na watu wanaokuzunguka, yale wanayokuambia uyapime.
Mm.
Je, haya yanaweza kunisukuma mbele au ni kunikwamisha? Lakini changamoto ni hizo. Au wewe mwenyewe unaweza ukawa na maono lakini mvivu, au hujamaanisha.
Yeah. Mm.
Maana ukiwa na maono lazima uweke mkazo. Sio kitu rahisi kufika kwenye ndoto zako. Kwa kama mtu yote anayenisikiliza ana maono, ajue sio jambo rahisi. Kuna watu wanaweza kuwa na maono wasiyatimize, na kama unataka kuyatimiza, ziko changamoto nyingi, ujipange kuzishinda.
Nashukuru sana Mr. Isaac, una maono?
Ndio, nina maono.
Najua wewe unasoma Biblia na umesema vijana katika Biblia ambao wanakuhamasisha au wanakuinspire kwa ajili ya kutimiza maono yako.
Ndio.
Ukiacha kwenye Biblia, watu wa kawaida, nitajie watu wawili au watatu ambao wana nafasi kwenye kutimiza maono yako.
Ndio. Nina watu wa aina tatu tofauti ambao wana nafasi katika mimi kutimiza maono yangu.
Yeah.
Cha kwanza, nina watu ambao wananisaidia financial, yani kwenye masuala ya kipesa kutimiza maono yangu.
Yeah. Yeah.
Lakini nina watu wanaonisaidia kwa masuala ya ushauri.
Yeah.
Pale ninapokwama, akili yangu inapofika mwisho, wananisaidia kunishauri ili niende mbele.
Yeah.
Lakini nina watu ambao wananibeba katika maombi, kama vile nilivyosema mwanzo kwamba pasipo Mungu hatuwezi kutimiza jambo lolote.
Yeah. Yeah.
Sawa, nimeokoka, ninampenda Mungu, lakini hata kibibilia kuna watu wametuzidi levels ya maombi.
Yeah.
Kwa nina watu aina hizo tatu.
Yeah.
Nitaanza na watu aina ya kwanza, financial.
Yeah.
Nitawagusia kwa majina.
Mm.
Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Zakayo Kasamalala.
Yeah.
Huyu ni rafiki yangu ambaye katika maono yangu Ingawa ananishauri lakini ananisupport financial, yani kwamba pale ninapokwama yuko tayari kunisupport, maana anayaamini maono yangu.
Yeah.
Yani yeye ni mojawapo wa mtu ambaye anaamini maono yangu. Kwa hiyo ananisupport financial kwa sababu amenizidi kifinancial, lakini yuko tayari kujitoa kwa ajili yangu. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni namtumia kama yani kama na yeye ni kama role model wangu, ingawa na role model mwingine, lakini kwa yeye ananisaidia kutimiza maono yangu.
Yeah.
Ni mtu mmoja anaitwa Mr. Fimbo Joseph. Huyu ndugu ananisaidia ninapokwama, sio tu kunishauri na kuniombea, lakini ana mchango wake financial. Hata katika kanisa naloabudu ninaabudu naye. Kwa hiyo ananisaidia financial kwa wakati ambapo nakwama kama kijana. Mimi ni kijana, ni sawa na kiasi, lakini kuna saa ambapo nataka kutimiza jambo fulani. Kwa mfano, nataka mimi maono yangu, I want to be a billionaire. Na kama unataka kuwa billionaire au kuwa tajiri mkubwa, lazima uteke uchumi. Uchumi unatekwaje? Lazima ufanye, wataalamu wanasema research, yani ufanye uchunguzi, yani kana kwamba kuna vile asset au kuna vile vitu ambavyo vinakuletea pesa. Ujue kwamba ili uwe tajiri, pesa kwa mtazamo wangu, ukiangalia mtazamo wangu, pesa haitafuti, pesa inategwa. Unategaje pesa? Kuna vitu ambavyo, kwa mfano hapa nafungua kiwanda cha juice, hapa nafungua labda kilimo. Kwa hiyo ujue bidhaa yote inahusiana na mambo ya kula ninaingiza pesa, kwa sababu nimeangalia kwa mtazamo wangu, kwa utafiti wangu mdogo, kwamba Mwafrika akiamka asubuhi, cha kwanza anawaza kula.
Yeah.
Na ukiangalia duniani mtu anaweza asiendeshe gari, lakini kwenye masuala ya kula lazima mtu afanyaje?
Yeah.
Ale. Kwa hiyo mimi nikachagua upande wa agriculture, sio tu kulima, unalima, unapake zile products zeni unasell, yani uuzi, wataalamu wanasema raw material, no, yani unauza biashara ambayo imekuwa product, yani imeshachakatwa, ni bidhaa kamili.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo upande wangu niliochagua.
Yeah.
Sasa huyu Mr. Joseph Fimbo kwanza ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, kwa hiyo ananisaidia kunishauri kiuchumi, na pale napokwama huwa ananisupport. Na huyu Zakayo Kasamalala amenizidi, lakini anaamini maono yangu, sio tu kunishauri. Pale ananiambia, Isaki, ili utimize hili jambo unahitaji mashine aina hii, mashine ya aina hii unapata kwa milioni 2. Wewe una shilingi ngapi? Na 500,000. Anakuongezea hii milioni 1 na 500,000 ukatafute mashine aina hiyo. Kwa hiyo kijana lazima uwe na watu aina ambao wamekuzidi kipato, lakini wako tayari kukunyanyua kutoka katika daraja ulionalo uende mbele. Lakini namba 2, kuna watu ambao katika mambo ya kiroho.
Yeah.
Sawa, wewe ni muombaji, lakini kuna watu wana karama na upako zaidi yako.
Yeah.
Unajua huwa mimi nasema maombi ya pamoja, na mimi katika kila project yangu kuna watu nawaamini, kuna watu nashirikiana nao. Kwa hiyo tunafanya maombi ya pamoja. Kwa wale watu wenye imani, unajua Mungu anapoangalia, aangalii imani yangu, anaangalia imani yetu. Kwa hiyo kuna saa naweza nikapunguka, lakini Mungu anavyoangalia vile viwango vya imani, tunapobeba ile jambo, anaangalia imani yetu kwa pamoja, kwa sababu mpaka tumekubalia. Yeye mwenyewe Biblia inasema watu wawili watatu watakapokusanyika kwa jina langu yatakuwa wapi? Katikati yetu. Kwa hiyo hao watu wananibeba. Kingine ni watu wa ushauri katika kuanzisha, kama hapa mchungaji alivyosema, kuna mambo mengi. Mimi huwa nasema kijana, ili utimize maono yako lazima uwe tayari kulipa gharama.
Yeah.
Vijana wengi wanakwepa kwenye masuala ya kulipa gharama. Unalipaje gharama? Mwangalie Yusufu, mbali na kuwa na maono aliuzwa utumwani. Hiyo ni gharama analipa. Alienda kwa Potifa akasingiziwa akafungwa jela. Lakini katika ule mchakato wa kulipa gharama unaweza ukamkosea Mungu au unaweza ukatoka nje ya maono yako kwa kushindwa kutambua namna gani sahihi ya kuenenda. Kwa unahitaji watu ambao watakushauri, hapa fanya hivi, hapa yani wanakuwa mabega yako. Nikwambie kweli, kwenye maono kuna saa machozi, yani unaona kabisa haya. Kwa mfano mimi maono yangu kuna saa nikilala yananitisha usiku kabisa, naamka nataka kukimbia kitandani. Kwa lazima upate watu ambao unawaeleza na wako tayari kukubeba na kukusaidia, yani ni bega lako la kulilia. Yani kwamba nikiwa na machozi, kamwe kamwe, ndugu msikilizaji unaonisikiliza, ukiwa na machozi sio kila mtu aone machozi yako. Kuna watu watatumia kama fimbo ya kukuchapia, na ndio hapo maono yako yatakufa. Kwa hiyo hata mimi nikiwa na shida za kuna shida ya kiuchumi, najua fulani atanisaidia. Kuna watu nimejiwekea wasisikie simu yangu nikiwa na shida, ili lisiwe anguko langu. Kwa hiyo nina watu wa aina hiyo kwa ufupi wa kunisaidia katika kutimiza maono yangu.
Nashukuru sana teacher, ukawa na maono ya kufika, ukawa na maono ya kuwa mwalimu, baadaye ukawa mwalimu. Safari yako, nani alishiriki kukuboost, kukuwezesha kutimiza hayo maono yako ambayo unasema najua Mungu alifanya, lakini kuna Mungu anatumia watu.
Amina.
Karibu.
Asante. Ni kweli, mbali na Mungu, Mungu aliinua watu.
Yeah.
Namba moja kabisa ambao walinisaidia mimi nikafika hapa nilipo, nikawa mwalimu, ni wazazi wangu.
Yeah. Yeah.
Wazazi wangu wamechangia kwa namna kubwa sana. Kwanza kabisa kwa kunisomesha, kwa kunipeleka shule na kunisomesha bila kukata tamaa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Mimi wazazi wangu uchumi wao ulikuwa ni uchumi wa kawaida tu.
Yeah.
Ulikuwa wakulima wadogo wadogo na wafugaji wadogo wadogo.
Yeah.
Kwa wakati mimi nasoma nina ndugu zangu wakubwa na wadogo zangu. Kwa hiyo niko pale katikati. Na walioko mbele yangu walikuwa shule na walioko nyuma yangu pia na wenyewe walikuwa wanasoma vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wao walinisaidia kwa sababu gani? Niliona walikuwa wanahakikisha mimi sikosi mahitaji yangu ya shule kwa maana ya ada.
Yeah. Yeah.
Yaani ilikuwa ikitokea kuna ile mnaweza mkaenda shuleni wanafunzi wakarudishwa ada. Yaani ilikuwa mimi sio rahisi nirudishwe. Na ilikuwa ikitokea, mimi nakumbuka ilikuwa ikitokea hata mara, yani ile kwa bahati mbaya namshukuru Mungu ni kuanzia sekondari nilikuwa nasoma shule haiko mbali na nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikirudishwa tu nikishawakuta nyumbani, hapo hapo wanafanya namna yoyote, hata kama nilikuwa hakuna hela wanatafuta kwa namna yoyote, narudi shule mchana huo huo.
Yeah. Mm.
Kwa kiukweli mimi Mungu alinipa kujitambua wakati huo. Kwa hiyo nikaa naona kwamba hawa watu wa tayari kabisa wanajitoa kwa ajili ya kunisaidia mimi kufikia nini? Maono yangu.
Yeah.
Lakini pia wakawa wananitia moyo. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vizuri, nikiwapelekea matokeo, wananiambia hongera, wananipongeza.
Yeah.
Baba yangu alikuwa ananipa zawadi, wakikagua kazi zangu, wakiridhishwa, ananipa zawadi kabisa, ananiambia binti yangu chagua zawadi unataka nini, namwambia, na analeta hivyo hivyo.
Yeah. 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 Mm.
Kwa mimi alikuwa ananipa hamasa, kwa hiyo nikienda nafanya zaidi, nafanya zaidi.
Mm.
Kwa hiyo walihakikisha mpaka namaliza sekondari ya upili kwa maana ya advance nimesoma, wamenihangaikia mpaka nikamaliza.
Mm.
Lakini mtu mwingine ni dada yangu.
Yeah. Yeah.
Ni dada yangu mmoja sitasahau. Wakati niko sekondari,
Mm.
niliwahi kukatishwa tamaa na watu fulani. Wakaniambia kwamba wewe hata kama unasoma lakini ujue tu kwamba watu wengi wanasoma wanafeli, wanaishia kidato cha 4.
Yeah.
Kwa ile shule niliyokuwa nasoma ni ukweli watu wengi walikuwa wanafeli, yani ni wachache wanaofaulu na kuendelea, na wengine walikuwa wakifaulu wanavunjwa moyo. Unakuta kabisa mtu ana matokeo ya kuendelea mbele, lakini unakuta aidha familia au yeye mwenyewe anapuuza.
Mm.
Kwa ile ikaleta picha au taswira hata kwa jamii na kwa watu wanaozunguka pale kwamba yani hakuna uwezekano wa binti au mwanafunzi anayesoma ile shule akafaulu akaenda akaendelea mbele, hata akaenda form 5 akaenda form 6.
Yeah.
Kwa huo mtazamo kweli ulikuwepo. Kiukweli kabisa, kabla ya huyu dadangu kuja kunitiaga moyo, kuna kipindi nakumbuka nikamwambiaga babangu, sasa mimi hii shule ninasoma watu wanasomaga tu wanafeli.
Mm.
Wakifika form 4 wanaacha, wanaishia njiani.
Yeah.
Sasa mimi kuliko nije kupoteza hela zako na mimi sitaki, nipeleke tu ufundi nikajifunze kushona kama dada yangu.
Yeah.
Dada yangu ni fundi wa kushona nguo.
Mm.
Sasa yeye alipenda ile kazi. Kwa alipomaliza zake tu shule ya msingi akachagua akaenda na baba akamsikiliza.
Yeah.
Lakini cha ajabu ambako pia namshukuru Mungu, mimi nilimwambia na mimi nataka hivyo hivyo, ila akakataa.
Yeah.
Akaniambia cha ujinga, nenda shule. Kwa hiyo sasa nikaendelea. Nakumbuka nitakaga kulia maana baba yangu mimi alikuwa hanigombezi, ila hapa akanigombeza akaniambia cha ujinga, nenda shule.
Yeah.
Sasa nikaogopa nikasema sawa, nikaenda shule, nikaendelea kusoma. Hapo nilivunjwa moyo kwamba sitafanyaje, sitafaulu. Lakini huyu dadangu katika kuvunjwa moyo ni nawezaje kusema kwamba ni mtu mmoja wapo ambaye alinisaidia.
Mm. Yeah.
Ni na mimi nikamwambia kwamba sasa, akawa ananiambia nikiongea naye tayari alikuwa ashamaliza ufundi wake anafanya kazi. Akaja kila nikiongea naye na yeye alinitia moyo, sio mbali tu, sio kunitia tu moyo, alikuwa na hata kiuchumi ananipa mahitaji ya shule.
Yeah.
Sasa siku moja katika kuongea naye nikamwambia, akaniambia soma kwa bidii mdogo wangu, sijui ukaishia form 4 hapo ukafeli. Nikamwambia sawa, hamna shida. Naongea najua naongea point. Nikamwambia sawa, hata nikipata tu 4 ya ngapi pale, si hamna shida, hata nikiwa mwalimu hata wa kawaida au tu nikiishia pale hamna shida.
Yeah.
Nilipomwambia mawazo hivyo akaniambia unawaza mawazo gani hayo?
Yeah.
Mimi nataka usome uende form 5 na form 6 uende hadi chuo kikuu. Unawaza mawazo hayo? Na si kwa utani, naye akaniambia kwa ukali.
Mm.
Soma, acha ujinga.
Kwani haiwezekani? Ukiweka bidii inafanyaje? Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa kutoka hapo nikaweka sasa malengo kwamba nasoma ili niende form 5.
Yeah. Yeah.
Lakini kabla ya hapo nishavunjwa moyo. Kwa hiyo nikaa nasoma tu alimradi hata nimalize tu nipate chocheti, na ni kwa sababu ya watu kama tunavyoambiwa na wenzetu, mazingira, watu wanakatisha tamaa.
Yeah.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa wazazi wangu, lakini namshukuru sana Mungu kwa dada yangu.
Mm.
Yaani hayo maneno yeye anaweza akawa amesahau, aliongeaga tu, anaongea na mdogo wake basi.
Yeah. Mm.
Lakini mimi kuanzia hapo niliyashika na nikaweka bidii, nikiendelea kumuomba Mungu na Mungu akanisaidia, nilifaulu vizuri, nikaenda advance 5 na 6, nikaenda chuo kikuu.
Yeah.
Neema ya Mungu imekuwepo, imenisaidia mpaka hapa nikafika.
Yeah.
Mimi ni mwalimu, kwa hivyo naweza kusema hivyo, nashukuru.
Nashukuru sana. Engineer, umesikia shuhuda za watu mbalimbali namna hivi maono yanakuwa ni kwa ajili ya mtu binafsi au ni kwa ajili ya kuwatumikia wengine na Mungu? Karibu.
Asante Mungu Samada.
Yeah.
Naweza nikasema maono ni kwa ajili, naweza nikazungumzia kwa maeneo mawili.
Yeah. Yeah.
Eneo la kwanza ni kwa ajili ya mtu binafsi, eneo la pili ni kwa ajili ya watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwenye eneo la kwanza, kwa ajili ya mtu binafsi, maono, naweza nikasema kwa mfano, nitumie mfano ulio hai kama mimi.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi nilikuwa na maono, ni maono tunasema, tangu nikiwa shule ya msingi.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa tu nilipomaliza darasa la 7, nikasema mimi nataka niwe mwanasayansi.
Yeah.
Lakini kuna mwalimu mmoja alikuwa ananiuliza, mwanasayansi wa aina gani?
Yeah.
Mimi sijui, lakini nachojua nataka kuwa mwanasayansi.
Mwanasayansi.
Na kitu ambacho kilinisaidia sana, nilikuwa napendaga sana somo la hesabu.
Yeah. Yeah.
Tanipita mengine, lakini hapo itakuwa ni shida kunipita.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nasema maono ni ya mtu binafsi?
Yeah.
Kwa sababu tukirejea kwenye neno la Mungu linasema kwamba pasipo maono watu
Mm. Wacha kujizuia.
huacha kujizuia.
Yeah.
Maana yake kama mimi ningekuwa sina maono au mwingine yeyote anayetusikiliza hapa hana maono, lazima atashindwa kujizuia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini ukiwa kinyume sasa cha hilo andiko kwamba ukiwa na maono unaweza ukajizuia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mwalimu Fimbo, nikisema maono ni ya mtu binafsi, namaanisha kwamba huyo mtu anatakiwa ajizuie kwa maeneo mbalimbali, ila nitayagusa maeneo machache.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambayo eneo la kwanza tagusa eneo la kiroho.
Mm. Yeah.
Kama kwenye roho yako haupo sawa na Mungu, maana yake hautaweza kufika popote.
Yeah.
Maana Biblia inasema kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote.
Lolote.
Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja nasi, tunaamini ya kwamba tutafika mahali.
Yeah. Yeah.
Na Mungu akiwa pamoja nami, pamoja na maono yangu, naamini ya kwamba nitafika mbali.
Yeah. Mbali.
Kwa hiyo mchakato mzima ukapita wa shule hivyo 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 hivyo, nikamaliza nikaenda advancing, pia nikamaliza nikaenda chuo, nikamaliza.
Yeah. Yeah.
Na leo hii yale maono ambayo nilikuwa nayo yamekuja kuwa dhahiri, na ni kweli kabisa ni mwanasayansi, natumika kwenye faculty ya uhandisi magari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia nikisema maono ni ya watu wote, manake namaanisha hivi kwamba maono nilionayo mimi au maono ulionayo wewe mwongoza kipindi Mwalimu Joseph Fimbo, au maono alionayo mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, ni yanaweza yakatumika kwa watu wengine.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano, dada yangu hapa, mdogo yangu, yeye anataka kuwa daktari wa moyo.
Yeah. Yeah.
Haya maono ni ya kwake, lakini kwenye mwisho wa kwenda kulitimiza au akisha kufikia lile lengo lake, tunaona kabisa anaenda kutumikia watu wengine.
Mm. Yeah. Yeah. Watu wengine.
Na mfano zaidi, mwalimu hapo ni mwalimu, tunasema labda angeweza kuifundisha labda familia yake au ndugu zake, lakini ukijaribu kuongea naye vizuri utakuta anafundisha watu wengine.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maono ni ya mtu binafsi, pia maono ni ya watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo maono yako wewe yanaweza yakatumika kwa watu wengine, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi naamini maono nilionayo nitaenda kuyatumia kwa watu wengine.
Mm.
Maana mwisho wa siku sitatengeneza tu gari langu mwenyewe, hapana, nitatengeneza na ya wengine.
Yeah. Yeah. Nashukuru sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, kipindi cha vijana. Tuko na mada siku ya leo kwenye kipindi chetu cha vijana, tunaangalia kijana na maono. Na Binti Kesia, kwa kifupi sana, una cha kuongezea hapo kwa Engineer Isaac?
Maono yanapaswa kuwa ya mtu binafsi au yanapaswa kuwa kwa kutumika kwa ajili ya watu wengine? Karibu kama una cha kuongezea.
Asante ndugu kiongozi.
Yeah.
Ya maono yanakuwa ni yanalalia au yanaegemea pande zote mbili.
Yeah.
Kama alivyotangulia kusema hapo awali, ila kwa kukazia ni kwamba mimi kama mimi hapa nilivyo na maono na nikayafanikisha, nikaona yametimia, inakuwa ni furaha kwangu. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza au ni picha ambayo nilikuwa nayo tokea awali, na ikitimia inakuwa ni furaha kwangu na inanifaidisha mimi kama mimi kwa upande wangu, na pia inafaidisha watu wengine. Mfano dhahiri ni Yusufu, yale maono yake alikuja kutimia na pia ikamwongezea percentage ya kumwamini Mungu kwa kiasi kikubwa. Na pia ilisaidia kwa ajili ya wale watu ambao walitakiwa waangamie kwa njaa. Mungu alitumia yale maono kuokoa. So ndugu msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, maono ulionayo lazima ustruggle au upambane kuyatimiza kwa ajili yako, lakini pia ukumbuke ndani ya hayo maono ulionayo kuna watu watabebwa au watanufaika kutokana na maono ulionayo. Na kama tunavyoona madaktari, walimu, wahandisi, ma CEO wa makampuni, wafanyabiashara, wote tunabebwa ndani ya mtu mmoja au watu waliokuwa na maono. Leo tunabebwa hata na marais walikuwa na maono, sasa hivi wanatuongoza, tunafaidika wote. So usichezee maono yako au usiwe tayari kupoteza poteza. Jua kwamba kuna watu wananufaika au watabebwa, au kuna opportunity, kuna fursa mtu atapata kutokana na wewe kuzingatia au kusimamia ono ambalo uko nalo. Asante.
Nashukuru sana mchungaji. Kwa muda mfupi, muda wangu karibia unaisha, zimebaki kama dakika 2 hivi, nisaidie vitu viwili. Cha kwanza, maono ya kijana kama ambavyo wamesema hapa, je, yanapaswa kuwa kwa ajili yake tu binafsi au kwa ajili ya kuwatumikia wengine na Mungu? Lakini kingine utusaidie kuhitimisha, kijana afanye nini sasa ili aweze kutimiza maono yake na au maono yake yaweze kutimia? Kwa
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli maono yako na mgawanyiko. Kuna maono ya mtu binafsi. Wewe mwenyewe labda unaishi nyumba ya biskuti, nyumba ya tembe. Unasema Bwana, katika maisha yangu nataka nitoke kwenye nyumba ya tembe nikaishi kwenye gorofa. Kwa hiyo haya yanaweza kuwa maono binafsi. Lakini kuna maono ya kikundi. Kama tunavyoona kwenye jamii, kuna watu wanaongoza vikundi vya vikoba na vikundi mbalimbali, watu wameungana, watu 20, watu 40. Kwa hiyo unakuwa una maono ya saizi fulani, unaongoza kikundi. Sasa kuna maono makubwa kabisa ambayo mtu anakuwa na maono ya watu wengi au ya taifa. Mfano wa maono haya tunaona kwa mtu mmoja anaitwa Musa. Yeye alipata picha ya kuhamisha taifa moja kwenda nchi nyingine. Haya hasa huwa ni maono ya watu kama viongozi. Kwa mfano kama Tanzania, Nyerere akiwa kijana asoma Tabora, aliwaza ya kwamba iko siku hawa Tanzania inabidi wakombolewe. Kwa hiyo akafanya bidii mpaka taifa la Tanzania likatoka utumwani. Kwa hiyo kuna maono binafsi ya wewe, kuna maono ya watu wachache kwa kikundi fulani, na sasa kuna maono makubwa. Mtu anataka atengeneze kampuni au shirika kwa ajili ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo maono ni muhimu sana kwa ajili yako mwenyewe.
Nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Ili maono hayo yatimie, wanatakiwa kuwa na bidii. Maono sio kitu kirahisi. Na maono ukiwa mregevu na lele mama hutafika. Yusufu aliona atakuwa mfalme, atakuwa mtawala. Lakini hapo katikati kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kama asingefanya bidii, najua watu wengi wanaweza kuwa na maono, lakini sema mtu ambaye ni mvivu, hakuna mahali atafika. Mambo ya kusema nataka nifike chuo kikuu niwe daktari. Kufikia udaktari ni kazi. Daktari ni masomo magumu. Ushindi wa mtu kwenda daktari tunaona form 6 ni ushindi 1.3 pengine mpaka 5. Na hizo kuzipata sio kazi ndogo. Unaweza ukawa na maono, kama huna bidii hutafika. Ukiwa mtu mnyonge hutafika. Ukiambatana na watu wasiofaa hutafika mbali.
Kwa sekunde 2 utusaidie kuhitimisha.
Ndugu yangu, wewe ambaye umeniona na kunisikiliza pamoja na wenzangu hawa, kila mtu Mungu amemweka duniani kwa kusudi.
Yeyote aliyezaliwa ajue Mungu amemleta duniani ana sababu. Na ni muhimu wewe mwenyewe ujue kwa nini uko duniani.
Yeah.
Na ujitahidi kufanya kila ambacho Mungu anataka kufanya hapa duniani.
Yeah.
Usiishi hapa duniani kwa hasara. Upeleleze kwa nini Mungu anataka niwepo duniani.
Yeah.
Mungu anataka uwepo duniani ni kwa sababu ya kusaidia watu wengine.
Nashukuru sana sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Nimekuwa na kipindi cha Kijana na Maono. Wachambuzi wangu hapa wameweza kuchambua maana ya maono, lakini kwa vijana ni yapi, wamepitia shuhuda mbalimbali, lakini nimefurahi katikati hapo tulisema ili maono yako yaweze kutimia basi uwe na Mungu. Mpate Yesu, mpokee Yesu. Ukishampata Yesu, maono yako atayafanikisha na maono yako atayatimiza. Asanteni sana wageni wangu na Mungu awabariki sana.